Basi tunashukuru sana kwa wimbo nzuri ambaye inatufundisha sote ya kwamba tusije tukafata tamaa za ujanani ama tamaa ya mwili ambaye mwisho wake itaweza kutupeleka mahali babaya. Basi jioni ya leo unakaribishwa sana, ikiwa sauti na kufikia popote ulipo, tunakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo uweze kuja kukaribia ukasikie Mwenyezi Mungu anasema nini ndani ya Biblia Takatifu. Basi sisi ni wale ambao tulikuwa hapa juzi, tuko hapa jana na pia leo hii tupo, na siku ya leo ndio tutamalizia mikutano yetu, na kesho hatutaweza kuja katika uwanja hii, lakini Mungu akijalia wiki ijayo ndio tutaweza kuja kumalizia rasmi. Basi wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia, tunapenda sana kuwashukuru sana kwa sababu ya kutupatia nafasi nzuri ya kuweza kutusikiliza. Wale ambao wameweza kutupatia stima vile vile pia tunawashukuru sana, na wale ambao wameweza kutupatia uwanja pia tunawashukuru pia, na nyinyi tunasema Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki sana. Basi wale wote ambao wameweza kusikiliza somo ambayo imeweza pita ya kuhusiana na baraka, jinsi Mungu anavyopenda kubariki watu wake. Mungu anataka watu ambao wataweza kutii maagizo yake, watii sheria zake, ili baraka hizi za Mungu zitaweza kuajilia. Ya kwamba ulimwengu wa saa hii wanashughulika kutafuta utajiri wa dunia, watu wanahangaika usiku na mchana ili kupata utajiri wa dunia. Lakini kuna jambo ambaye Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo 6 mstari wake ni wa 33. Kuna jambo ambaye Yesu alisema ndani ya Biblia. Hebu soma andiko hiyo inasemaje?
Inasema hivi 6:33.
Kitabu ni cha Mathayo.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake
Mungu alisema wanadamu wote kwanza watafute ufalme wake na jambo la pili wanadamu watafute haki ya Mungu, naye mambo mengine yote Unaona, Mungu anasema haya mambo mengine, kuwa na pesa nyingi, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri, Biblia inasema hayo ni masidishio.
na haki yake, na haya yote mtazidishiwa.
Yaani hiyo ni vitu ya kusidishiwa. Lakini chenye Mungu anataka kwanza tutafute, ili hiyo mashidishio ikuje, kwanza tumtafute yeye kwa bidii na tutafute haki yake. Tutakapotafuta Mungu kwa bidii na tutafute haki ya Mungu, Biblia inasema tutashidishiwa haya mambo mengine. Lakini ikiwa tutaacha Mungu na kuacha haki ya Mungu, ndio unaona shida itaweza kutupata mpaka wakati tutakapoingia kaburini. Ndio unaona Mfalme Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi, tangu akuwe kijana mdogo mpaka akuwe mzee, hajaona mwenye haki amewachwa na Mungu. Hakuna siku Mungu amewacha mwenye haki akaweza kuhangaika kwa muda, lakini Mungu yeye huwahudumia wenye haki. Ndio unaona Biblia inasema Mungu husumbukana sana na maisha yetu, kama vile wewe unavyosumbuka na maisha kutafutia mtoto wako, Mungu akiwa mbinguni naye anasumbuka kukutafutia wewe. Basi jioni ya leo hii tutajifundisha mambo matatu ambayo Mungu anahitaji ndani ya maisha yako wewe. Mambo matatu ambayo Mungu anahitaji katika maisha yako. Jana nikaguzia lakini sikuweza kuzungumzia. Sasa leo hii tutaweza kuzungumzia hayo mambo matatu. Na hayo mambo matatu ukikosa katika maisha yako, hata katika ufalme wa Mungu utaweza kosa. Lakini Mungu anasema angependa mtu yote aweze kosa ufalme wa Mungu, bali wanadamu wote waweze kupata uzima. Ndio unaona kitabu cha Petro 3 mstari wake ni wa 9. Kuna vile Biblia inasema, hebu soma andiko hiyo. Kitabu ni cha Petro wa pili 3 mstari wake ni wa 9. Inasemaje?
Inasema hivi: Bwana hakai kutimiza ahadi yake,
Ati Mungu akawii kutimiza ahadi yake,
kama wengine wanavyodhani kukawia,
kama watu wengine wanavyodhania kukawia,
bali huvumilia kwenu.
Ati Mungu yeye atakawii kutimiza ahadi yake kama watu wengine wanavyodhania, lakini Mungu anavumilia kwenu,
maana hapendi mtu yoyote apotee.
Kumbe kusudi la Mungu ni kwamba hataki mtu yeyote ya Shimo la Tewa aweze kupotea, Bali wote wafanyaje?
Bali wote wafikirie toba.
Kumbe Mungu anataka watu wote waweze kutubu ili wasije wakapotea katika siku za mwisho. Sasa ndio unaona akamtuma Yesu Kristo, akaja hapa ulimwenguni, akafa pale msalabani, akatemewa mate, akasulubiwa, akapigwa mjeledi, akaweka kaburini, na siku ya tatu akaweza kufunguka. Haya yote Yesu yalimtendekea ili mimi na wewe tuweze kupata uzima wa milele. Na kifo cha Yesu kukufa msalabani ni kwa sababu alikufa ili kusafisha moyo wetu, ili kusafisha miili yetu, na ili kusafisha mawazo yetu. Hiyo ndiyo kusudi la Yesu, ili aweze kukomboa moyo wetu tusije tukaangamia katika siku za mwisho. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mstari 5 mstari wake ni wa 23, kuna mambo matatu ambayo Mungu anahitaji kwako ili aweze kusafisha. Na hayo mambo matatu chenye Mungu anahitaji kwako ndio tutaweza kujifundisha siku ya leo. Soma andiko nasemaje kwenye kitabu cha Tesalonike wa kwanza 5 mstari wake ni wa 23.
Mungu wa amani mwenyewe
Ati Mungu wa amani mwenyewe
awatakase kabisa,
ati Mungu mwenyewe anatakasa kabisa kwanza.
nanyi nafsi zenu
Kumbe Mungu yeye anatakasa nafsi zetu kwanza, na jambo la pili, Mungu mwenyewe anatakasa roho zetu, na jambo la mwisho, Mungu anatakasa miili yetu.
na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Siku Kumbe wakati Yesu atakaporejea mara pili, lazima mambo matatu yaweze kuwa safi katika maisha ya mwanadamu. Kwanza Mungu anasema mawazo yetu yaweze kuwa safi, ili Yesu atakaporudi mara ya pili sisi wote tumlaki pale mawinguni. Jambo lingine la pili, Mungu anasema mioyo yetu iwe safi ili tuweze kumlaki Yesu mawinguni wakati anaporudi mara ya tatu. Na jambo lingine mara ya pili. Na jambo la mwisho, Yesu anasema atakase miili yetu ili Yesu atakaporudi hii mwili yetu ambaye ameweza kutakasa iweze kubadilishwa na tupewe mwili mwingine ambao ni mwili wa mbinguni. Sasa haya mambo matatu tutazungumzia moja baada ya nyingine, tusikie vile Mungu anasema kuhusiana na haya mambo matatu. Kwanza tuanze na moyo. Kwa sababu gani Mungu anataka moyo wetu iweze kuwa safi ili Yesu anaporejea mara ya pili aweze kutuingisha katika ufalme wa mbinguni? Kwanza, mtu mwenye moyo safi, Biblia inasema hawezi kumuona Mungu mara ya pili. Lakini watu wote wenye moyo safi, hao ndio wataweza kumuona Mungu wakati atakaporejea mara ya pili. Na wenye majina yao itaandikwa kwenye kitabu cha uzima ni wale ambao mioyo yao ni safi. Lakini moyo wako ukiwa chafu, huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu, bali utaangamizwa kama wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu, Mungu alipotazama dunia katika enzi hiyo, akaona wanadamu wote ni wachafu, isipobaki Nuhu pamoja na nyumba yake. Mungu akaona mioyo ya wanadamu ni mbaya siku zote. Mungu akasema nitanyesha maji iweze kuangamiza watu hawa. Ukisoma Mwanzo 6 mstari wake ni wa 5. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Mwanzo 6 mstari wake ni wa 5? Mungu anasema aliangalia mioyo ya wanadamu na akaona wanadamu wamechafuka mioyo yao, na kila kusudi wanaloliwaza moyoni mwao ni mbaya tu siku zote. Mungu akasema sasa, kwa sababu mwanadamu amechafuka moyo na hataki aweze kuwa safi, mimi nitaweza kumuondoa kabisa. Soma andiko inasemaje?
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Ati Mungu akachungulia na akaona kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa sana duniani,
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake
na kila kusudi analowaza moyoni mwake
ni mbaya tu siku zote.
Ati Mungu akaona kwamba kenye mwanadamu anawaza siku zote moyoni mwake, ati moyo wake ni mbaya tu siku zote. Ndio unaona sasa hata hapa Kenya yetu, hapa Kenya ukiona watu wanaenda kuzini, watu wanaenda wanaua, wengine wanatoa mpaka watoto macho ili waende watolee kafara. Hayo yote ni kwa sababu mioyo yao ni chafu. Ndio unaona Mungu alipoona mioyo ya wanadamu ni chafu, akasema nitamwangamiza wanadamu wote. Lakini mstari wake ni wa 8, inasemaje hapo? 6:8. Mungu akaona ya Nuhu peke yake ndio safi, inasemaje?
6. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Ati Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Nuhu alikuwa mtu wa haki,
Ati Nuhu alikuwa mtu mwenye haki,
mkamilifu katika vizazi vyake.
Unaona, ati Wakati Mungu alipoangalia dunia akapata Nuhu moyo wake ni safi. Hata wewe saa hii Yesu anaporudi mara ya pili, wacha moyo wako ukiwe safi. Lakini moyo wako ukiwa chafu utaangamizwa tu kama wakati Mungu alivyoangamiza wakati wa Nuhu. Ndio ukisoma kitabu cha Luka 17 mstari wake ni wa 26, Biblia inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kurudi kwa Yesu. Na tumeona wakati wa Nuhu watu walikuwa wamechafuka mioyo yao, kila kusudi wanaloliwaza ilikuwa ni mbaya tu siku zote. Ndio naona Mungu anasema kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari wake ni wa 9, Biblia inasemaje? Ati moyo unakuwa mdanganyifu sana. Kama kuna kitu ambacho kimebeba udanganyifu katika maisha ya wanadamu ni kitu ambacho kinaitwa moyo. Moyo inakuwa mdanganyifu. Moyo imegonganisha watu wengi, wamekosa kuelewana mpaka kwa ploti. Moyo imewachanisha ndoa nyingi. Moyo imefanya hata watu wengine leo hii wako kaburini. Moyo imechangia watu wameacha kanisa. Moyo imechangia watu wamedanganyika. Ndio naona Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari wake ni wa 9. Biblia inasemaje?
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Ati moyo inakuanga mdanganyifu kuliko vitu vyote.
una ugonjwa wa kuficha,
Ati ina ugonjwa wa kufisha.
nani awezaye kuijua?
Ati Biblia inasema moyo wa mwanadamu huwa inakuwa mdanganyifu kuliko vitu vyote sana. Kama kuna kitu ambacho kimebeba na moyo ni udanganyifu. Ndio Mungu anasema hivi, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, Mungu anasema hivi, Methali 4 mstari wake ni 23. Mungu anasema wanadamu wote, ulinde moyo wako kuliko vitu vyote unavyolinda. Usiende kanisani na moyo wako ni chafu. Hata Yesu anasema wakati unapofika kanisani na unaona moyo wako ni chafu, hata sadaka usitoe. Usitoe. Mungu amepiga marufuku. Kwa sababu Mungu anapendezwa na sadaka ya watu wenye moyo safi. Mungu anapendezwa na ibada ya watu wenye mioyo safi. Lakini mioyo ya mwanadamu ikichafuka, Mungu apendezwi nayo. Ndio naona Mungu anasemaje kitabu cha Methali 4:23 inasemaje?
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo,
Atilinda moyo wako kuliko vitu vyote unavyolinda,
maana ndiko zitokazo chemichemi cha uzima.
maana moyo ndio inatoa chemichemi cha uzima.
Kinywa cha ugaidi ukitenge naye.
Ehe. Unaona Mungu anasema linda moyo wako kuliko vitu vyote unavyolinda. Sasa kuna mtu mwenye analinda gari yake isibiwe. Kuna mwingine analinda mke wake. Kuna mtu tu anachunga mke wake tangu asubuhi mpaka jioni, hata haendi kazi. Akienda kazi anarekodi mwanamke atakuwa na nini. Anakuja kwa anatoka kazi, wakati ni wakati ambayo mwanamke wake atatarajia, anakuja anamlinda. Siku zote analinda bibi yake asiende nje. Lakini Mungu anasema linda moyo wako kuliko vitu vyote unavyolinda. Kuna watu wanalinda pesa zao kwa benki isiibiwe. Lakini Mungu leo hii jioni ya leo anasema unapolinda pesa, unalinda mke wako, unalinda mume wako. Mungu anakushauri linda moyo wako kuliko vitu vyote unavyolinda. Kwa sababu gani Mungu anataka tulinde moyo? Kwa sababu moyo wa mwanadamu kuna vitu ambayo inatoa. Kitabu cha Mathayo 19 mstari 15 19. Yesu anasema ndani ya moyo wa mwanadamu utokao mawazo mabaya, hasira, uchungu na usharati. Wakati unapoona mtu ni mtu wa hasira, anatukana watu kwa ploti. Ukiona mtu ni mtu wa matusi, anatukana watu matusi. Ukiona mtu ni msharati, hayo yote yanatoka ndani ya moyo. Mambo yote ambayo mtu anafanya nje ya mwili yako ndani ya moyo. Soma andiko inasemaje?
15:19.
Barikiwa.
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Biblia inasema kwa maana moyoni mwa mtu hutoka mawazo mabaya, ati inatoka na uwaji, na inatoka uzinzi, na usharati, na wivi, na mtu mwenye uongo Unaona mambo haya yote yanatoka ndani ya moyo wa mwanadamu.
uuaji, uzinzi, usherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Sasa Mungu anakuambia wakati utakapolinda moyo wako utakuwa msharati. Wakati utakapolinda moyo wako hautakuwa mtu wa matusi. Wakati utakapolinda moyo wako hautakuwa mtu mwivi na mnyang'anyi na muuaji. Sasa kuna watu ambao wanasema atukuua ni kuchukua kisu tu, lakini Mungu anasema hata ukionea ndugu yako uchungu, wewe ni muuaji, kwa sababu uchungu na hasira inakaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Sasa leo hii Yesu anakuhitaji utengeneze moyo wako.
Kwa sababu ndani ya moyo hutoka mambo mabaya, na Yesu angependa moyo wako ukae ndani ya mambo mabaya. Ukiona mtu anatukana watu kwa plot, unapatanga mama amejishika kwa kiuno kama ile kikombe ya mtoto ya uji. Unaona anatupa maneno kama risasi kwa plot, amegonganisha watu wote. Na Biblia inasema maneno huwa inaharibu tabia nzuri. Unaweza kuwa na tabia nzuri, lakini kwa sababu ya maneno yako ni chafu, yanaharibu tabia yako. Kitabu ni cha Wakorintho 15 mstari wake ni wa 33. Mungu anasemaje? Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake ni wa 33. Biblia inasemaje?
Msidanganyike, mazungumzo mabaya
Msidanganyike. Ati mazungumzo mabaya
huharibu tabia njema.
Unaona, kumbe mtu unaweza kuwa na mazungumzo mabaya na uko na tabia njema. Yale mazungumzo mabaya ambayo inatoka ndani ya moyo huwa inaharibu tabia. Ndio unaona saa hizi mtu anatoka kanisani Jumapili, anatoka kanisani siku ya Jumamosi, lakini kwa ploti anagonganisha watu. Unapata mtu kanisani ametoka momba amelia, akitoka kanisani yeye ndio wa kwanza kuchochea watu. Yaani ukifika kwa ploti ndio mama wa fitina, mzee wa fitina. Mungu anasema watu wenye fitina lazima watengeneze mioyo yao, kwa sababu ukiona mtu mwenye fitina ndani ya moyo wake hajalinda. Ukiona mtu ni msengenyaji, anagonganisha watu, anagonganisha watu kwa ploti, huyo moyo wake sio safi. Sasa Yesu anasema linda moyo wako kuliko vitu vyote unavyolinda. Jioni ya leo Mungu anataka watu wenye moyo safi, ili Yesu atakaporudi watu wote waweze kupata uzima wa milele. Kitabu cha Mathayo 5 mstari wake ni wa 8. Tumalizie hapo kuhusiana na moyo. Mungu anasema heri wenye moyo safi, maana wao peke yao ndio watakaomuona Mungu. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, heri wenye moyo safi,
Ehe. Yesu anasema heri wenye moyo safi,
maana hao watamuona Mungu.
Kumbe watu wenye moyo safi wao ndio watakaomuona Mungu. Lakini ikiwa moyo wako ni chafu, unawaza mambo mabaya, umebeba mwenzako, umebeba mambo ya dunia hii, Yesu anasema huwezi kumwona mara pili wakati anaporejea. Ndio unaona leo hii Yesu anataka uondoe mambo machafu ndani ya moyo wako. Wacha kubeba mwenzako moyoni. Wacha kubeba usharati moyoni. Wacha kubeba fitina moyoni. Kwa sababu moyoni ukibeba mambo haya mabaya itakutolea mawazo, itakutolea madhara ya mwisho katika uzio, katika jehanamu. Lakini Yesu angependa watu wake waweze kuangamia. Jambo lingine la pili chenye Mungu anasema, mawazo ya wanadamu imeweza kuchafuka sana. Yaani mafikiri ya wanadamu imechafuka kabisa katika dunia hii ambayo tunaishi. Kuna mtu sahi anawaza vile ataenda kuibia mtu. Kuna mtu sahi anawaza vile ataenda kuua mtu. Kuna mwingine anawaza vile atanyang'anya jirani yake mke. Kuna mwingine anawaza vile atanyang'anya mume wa jirani yake mume wake. Ndio sahi mawazo imechafuka. Ndio unaona hata hapa juzi Western kuna mandumo wawili walibadilishana wanawake. Yaani mimi nakupa yangu, wewe unanipa yako. Imagine dunia imefika wapi? Ni kwa sababu ya mawazo ya wanadamu yameweza kuchafuka. Wewe unadhania dunia imefika wapi jamani? Sasa hivi penye tunaishi, watu wanabadilishana mpaka wanawake. Tumesikia mara nyingi watu wanabadilishana nguo, watu wanabadilishana pesa. Lakini sasa hivi kisasa ambayo tunaishi, watu wanabadilishana mpaka wanawake. Jamani, ulimwengu ambao umechafuka. Sasa sikia vile na Biblia inasema, Wakolosai 3 mstari wake ni wa kwanza. Mungu anasema lazima mawazo yetu yawe ya juu, yanayompendeza Mungu. Usianze mawazo ya dunia hii, kwa sababu mawazo ya dunia yanapita tu, ni ya tamaa, ya usharati, ya unyang'anyi. Mawazo mabaya yanaharibu leo hii hata ndoa yetu. Mawazo mabaya yanaharibu mpaka kijiji. Mawazo mabaya inaangusha taifa. Ndio unaona watu wote wenye mawazo mabaya ndio wanafanyanga mambo mabaya. Unaona hapa juzi Elgeyo Marakwet unapata wasichana wawili wamewawa, na wenye wamewaua ati ni wezi wa ng'ombe. Wewe unadhania mtu aliasa nini ndiposa anaenda anaiba ng'ombe, na baada ya kuiba ng'ombe anaua mpaka mchungaji mwenye anachunga ng'ombe. Unaona yote yote ni kwa sababu ya mawazo mabaya. Lakini usipokuwa na mawazo mabaya utampendeza Mungu na utafanya mabaya. Soma andiko nasemaje?
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Ikiwa umefufuliwa pamoja na Mkristo, wewe Mkristo,
yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko.
Mungu anasema yatafuteni yaliko juu, Kristo.
Aliko?
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yafikirini yaliyo juu,
Mungu anasema tuyafikirie mambo yaliyo juu, Isiyo mambo yaliyo katika nchi.
sio yaliyo katika nchi.
Mungu anataka mawazo yetu na mafikra yetu yaelekee kule mbinguni alipo Yesu. Unawaza nini leo hii ndani ya moyo wako? Ndani ya moyo wako usiaze mambo mabaya. Ndio unaona watu wengi wenye wanaenda wamekosana, unaona anaenda anachukua kamba, anajinyonga. Wengine wanakunywa sumu, wengine wanajidunga visu, wengine wanaenda kwa nyumba wanajichomea kwa nyumba, wengine wanaua. Hiyo yote ni kwa sababu ya mawazo mabaya. Lakini Yesu anataka watu wenye mawazo safi. Wafilipi 4 mstari wake ni wa 8. Biblia inasemaje? Ukiwa na mawazo mazuri hautaenda kwenye mikutano ya mizaa. Ukiwa na mawazo mazuri hautaenda kwenye barasa ya watu waovu. Ukiwa na mawazo mazuri hautashirikiana kwenye ulevi na usherati. Ukiwa na mawazo mazuri hautaenda kumwaga damu, hautakuwa mtu mwenye kutukana. Kwa sababu gani? Mawazo yako yanakuwa mazuri. Lakini mtu mwenye mawazo mazuri hata maongeo yake ni chafu. Soma andiko inasemaje?
Hatimaye ndugu zangu,
Hatimaye ndugu zangu wa Kristo,
mambo yoyote yaliyo ya kweli,
mambo yote yaliyo ya kweli, mambo yote yaliyo staha, mambo yote yaliyo haki, mambo yote yaliyo safi, mambo yote yenye kupendeza, mambo yote yenye sifa njema,
yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwamo wema wowote, ikiwamo sifa nzuri,
ikiwemo wema wowote, ikiwemo sifa nzuri,
yatafarakeni hayo.
Tafaraka, ati muweze kufikiria mambo hayo, kwa sababu mambo mazuri, wema, uzuri, Mungu anasema tuweze kutafakari mambo hayo. Lakini mtu mwenye anatafakari mambo ya dunia, usherati, unyang'anyi, unatafakari vile mwenzako ni tajiri, unatafuta jinsi utakavyomwangamiza, unatafakari kwenda kwa waganga na wachawi. Mungu anasema mambo haya yote ni machukizo, lakini mambo yaliyo safi, mambo yaliyo mema, mambo yaliyo stawi, mambo mazuri, Mungu anasema uyaweke ndani ya mawazo yako, na ukiweka ndani ya mawazo yako unapendeza mbingu, na ndio majina yako yataweza kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini watu wenye mawazo machafu, unaenda kanisani na mawazo yamechafuka, Mungu anasema majina yako haiwezi andikwa kwenye kitabu cha uzima. Eli wewe dada, eli wewe ndugu mwenye majina yako imeweza kuandikwa kwenye kitabu ni cha uzima. Jambo lingine la mwisho ambaye Mungu anahitaji kwako ni mwili wako. Leo hii wanadamu wameharibu miili yao, wamechafua miili yao na mambo ya dunia. Mungu anasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 19 na 10-20. Mungu anasema miili yenu ninyi wa Kristo. Katika kisasi hii Wakristo wengi makanisani wameharibu miili zao, na nitakuonesha leo hii jinsi Wakristo wameweza kuharibu miili zao wakiwa kanisani, wakidhani wanamfanyia Mungu ibada, na kumbe ibada hiyo inamchukiza Mungu kwa sababu ya miili zao. Miili ya Wakristo leo hii watu wamechafua, wakati Mungu anasema hivi, soma andiko kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 19, inasemaje?
Hawa mjui ya kuwa
Ati Mungu anasema au ninyi Wakristo hamjui ya kuwa
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
ati miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu,
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe,
Ati miili yako si mali yako yenyewe,
maana mlinunuliwa kwa thamani.
maana tulinunuliwa kwa dhamani.
Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi mtukuzeni Mungu Kumbe Mungu anataka miili yetu iweze kumtukuza Mungu. Wewe sasa mwili wako umetoa inatukuza nani? Mwili wako ambao uko nayo inatukuza nani? Kwa sababu sasa hii Wakristo wameharibu miili zao. Unapata Mkristo ako kanisani, kamechora tatu shingo mzima, amechora tatu kwa kifua, amechora tatu kwa miili yote. Wamechafua miili zao. Mungu alisema hivi kwenye kitabu cha Walawi 19, 18, 19. Mungu alikuwa amesema mtu yote ambaye ni mcha Mungu asije akachora mwili wake ama kuweka alama katika mwili wake, kwa sababu mwili hiyo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio naona Mungu anasema kwenye kitabu cha Warumi 12 mstari wake ni wa 3. Mungu anasemaje? Warumi 12 mstari wake ni wa 3. Mungu anasema toeni miili yenu, kwa sababu ndio ibada inayompendeza Mungu. Lakini ukitoa mwili yako, umetoa mwili wako kwa zinaa, umechora mwili wako, hiyo ni mwili ambayo inachukiza Mungu. Soma andiko linasemaje? 12:1 kitabu cha Warumi.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, tena Paulo anasihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, ati mtoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, tena iwe takatifu, yenye kupendeza Mungu.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Kumbe ibada yenye maana ni watu wakati wanapotoa miili zao kumtukuza Mungu. Wengine wametumia miili zao kwa madawa za kulevya, wamedunga miili zao madawa za kulevya, mwili imesomboreteka kabisa. Wengine wamekunywa chang'aa, imeharibu mwili mpaka mtu akisimama akiambiwa simamie miguu moja hawezi simama. Unaona anaanguka chini pu. Kwa sababu gani? Wametoa miili zao kwa mambo ya zinaha. Wengine wamechoboa miili zao, wameweke mwili zao alama. Mungu amekataa, anasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wacha nikwambie, penye Mungu anakaa ndani yako, hiyo ni nyumba ambayo ni takatifu, na Mungu anataka uweze kutengeneza, usije ukaharibu. Ndio naona Mungu anasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake ni wa 19. Biblia inasemaje? Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16 mpaka 19.
Inasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Ehe. Hamjui ya kuwa Mungu anasema watu wa Shimo, nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
ati Roho Mungu anakaa ndani yenu.
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo,
Mungu atamharibu mtu huyo,
kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu, Kumbe sisi ndio hekalu la Mungu.
ambalo ndilo ninyi.
Hiyo majengo ambayo tumejenga, Mungu hakai ndani, Mungu anakaa ndani yako. Na Mungu anasema ukiharibu mwili wako, Mungu naye atakuharibu. Mwili mpya utapewa siku za mwisho. Wakati Yesu atakapokuja abadilishe wenye haki, awapatie mwili mzuri, wako hautabadilishwa. Ndio naona Biblia inasema ukichunga mwili wako huu, naye wakati wa kurudi kwa Yesu atakubadilishia mwili. Ndio naona saa hii Wakristo wamebadilisha mwili zao. Watu wamedunga miili zao madawa. Mtu anaishi akiwa na madawa kwa mwili zinazoadiri mwili. Ndio naona saa hii hata Wakristo wamekosa adabu ya kuonesha miili zao. Jamani, kanisa ya leo sijui imefikia wapi kweli. Mambo yanayofanyika ndani ya miili za wanadamu ni ajabu sana. Unapata ulimwengu ambao tunaishi, mwanaume ameshuka nywele. Ha, jamani. Mwanaume ameshuka nywele, anaenda kwa saluni, anakaa chini, alafu bibi ya mtu anamshuka. Biblia inasema hapana. Mungu alikuwa amesema wanaume wasishuke nywele. Mungu alikuwa amesema mwanaume anyoe akae kama mwanaume. Lakini sasa wanaume wamegeuza miili zao, wanakaa kama wanawake. Unapata mwanaume amedunga masikio, amepaka wanja, alafu ameshuka nywele. Na ako kanisani, unasikia tu anaimbia Yesu. Ati kuna kitu leo nyumbani kwa kanisa ndani. Na ni mwanaume ameshuka nywele jamani. Kanisa imefika wapi? Ndio naona Mungu alikuwa amesema hivi, mwanaume asiwe na nywele ndefu kwa sababu ni aibu kwake. Zamani Mungu alitumia Samsoni, nguvu zake akaweka kwenye nywele yake. Lakini Samsoni alipoharibu njia za Mungu, Mungu akaweza kumwangamiza Samsoni, na tangu siku hiyo Mungu akapiga marufuku wanaume kuwa na nywele ndefu. Mungu akasema wanaume wanyoe nywele zao. Ndio ukisoma Ezekieli 5 mstari wake ni wa kwanza. Mungu anasema mwanaume, pitisha wembe kwenye kichwa chako kama mashini, ukanyoe nywele zako. Mungu hakuwa anataka mwanaume ashuke, lakini ulimwengu ambao sasa hivi tunaishi, unapata mwanaume amekaa chini, alafu bibi ya mtu anamshuka anampapasa. Ndio unaona siku hizi hata wazee wameshangaa sana. Kuna kinyozi moja town nilishangaa, mzee anaenda kwa kinyozi anakaa chini, alafu kasichana kadogo miaka 19 ndio 19 ama 20 ndio alikuwa anamnyoa. Alafu siku hizi kunyoa, unapata mzee ananyoa nywele, alafu kuna mafuta yenye anakuja na anapanguswa nayo. Unapata mzee anashikwa, anashikwa, anashikwa kichwa, anasuguliwa, anasuguliwa, ati inaitwa massage.
Mzee wa mtu anafanyiwa masaji na msichana ya mtu, na umeacha bibi yako akufanyingi. Sasa unaenda kwa kinyozi unafanyiwa masaji na bibi ya mtu kasichana. Unapata kamzee kanasajiwa uso, wanasaji mpaka uso, wanatoa ngozi ya uso. Wazee siku hizi hawataki kuzeeka. Unapata mzee nywele nyeupe imemea kwa kichwa, anaenda anapaka dai nyeusi. Jamani, wazee hawataki kuzeeka. Na Biblia inasema mzee mwenye mvi, yani mzee mwenye nywele nyeupe ni heshima kwake. Na Biblia inasema ukiona mzee mwenye amemea nywele nyeupe, wakati anapopita barabarani umsongee, kwa sababu ni mzee mwenye heshima. Lakini saa hii wazee hawataki heshima. Hawataki heshima. Unapata mzee anabadilisha mpaka ngozi, kanapakwa mafuta na ni mzee amechoka. Kama mwaka yako imefika, imefika. Wacha kujirudisha kijana bwana. Uzee ukiingia umeingia, usimkosoe Mungu. Lakini saa hii dunia saa hii wazee wanakosoa Mungu. Warumi 9 mstari wake wa 19. Mungu anasema angalia wanadamu vile wanamlaumu Mungu. Wanamkosoa Mungu aliyewaumba. Ndio unapata mpaka pasta, ati kapasta sasa. We, ati unapata pasta amezeeka amefika miaka 70, lakini anaenda anapaka nywele, hataki ile nywele nyeusi nyeupe ionekane. Anaenda anapaka nywele nyeusi ati arudi kijana. Ndio unaona siku hizi wazee wanakimbishana na wasichana. Mungu alikuwa amekataa wazee. Kama wewe ni Mkristo na miaka yako imefika kumea mvi, kubaliana na hiyo, kwa sababu Mungu anataka hivyo. Soma andika inasemaje?
Basi utaniambia, mbona angali akilaumu?
Ati Mungu anasema utaniambia mbona angali akilaumu?
Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake?
Ati ni nani anayeshindana na kusudi la Mungu?
La sivyo, ee mwanadamu, wewe u nani mjibie Mungu?
Sasa ewe mwanadamu sikiliza. Ati wewe mwanadamu ni nani unayemjibu Mungu?
Je, kitu kilichoumbwa
Kitu kilichoumbwa na Mungu anamwambia Mungu, wewe mbona uliniumba hivi?
kikimwambia yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi?
Anamwambia Mungu, kwa nini wewe uliniumba hivi? Unaniharakisha na nywele nyeupe? Jamani, watu wanadamu wanamkosoa Mungu. Wanamwambia Mungu, kwa nini wewe uliniumba hivi? Ndio unaona saa hii ulimwengu ambao tunaishi ni ulimwengu wa ajabu sana. Ulimwengu wa ajabu sana. Na jambo lingine la kutisha, unapata saa hii vijana wenzangu wamesaki longi imefika hapa kwa magoti, alafu kanasaki dondikea. Unapata kijana longi imeraruka kwa magoti, imeraruka kwa mapaja, alafu anatembea ati digital, ati wako digitali. Digitali unakuja naye kwa Yesu jamani. Yesu hataki digital. Yesu anataka ukae kama Mkristo. Ndio naona Mungu anasema hivi, aliambia Waisraeli, nyinyi Waisraeli msijifundishe na watu wasiomjua Mungu. Mungu alikuwa amewakataza, msiige tabia zao. Wakati wanapovaa hivi, nyinyi msivaa hivi. Wakati wanapokula hivi, nyinyi msikule kama wao. Wakati wanapoongea, msiongee kama wao. Mungu alikuwa amekataza kanisa lake lifanane na dunia. Lakini saa hii kanisa ya leo inafanana na dunia. Kanisa ya leo ya ajabu sana. Leo hii enda Jumapili kwa mlango wa kanisa. Utashangaa. Kwa mlango wa kanisa watu wenye wanatoka kanisani utadhani umetoka kwa baa. Yaani watu vile wanavaa kanisani ni vile wanavaa kwa baa. Jamani, ulimwengu ambao tunaishi saa hii. Juzi nikwambia saa hii ulimwengu penye imefikia, imefika kubaya sana. Unapata mwanamke amevaa koti amevaa skati imetoshana na hii koti yangu. Alafu huku nyuma amedunga. Unajua siku hizi kuna dawa ambaye cha kushangaza. Ati mama ni fika 4 ama fika 1. Yaani ni mwebamba. Alafu siku hizi kuna dawa wanaenda kwa duka wanapaka makalio. Ati inakuwa kubwa. Alafu akitembea kwa barabara inaanguka 50 huku, huku ingine inaanguka 50. Sasa kuna mama mwingine juzi hapa town, hapa Nairobi, alienda akapaka hiyo mafuta ya kudunga, akadunga makalio, moja ikawa kubwa, ingine ikawa ndogo. Unajua aliachana. Ulimwengu wa saa hii. Ndio unaona saa hii wanapaka mpaka makalio. Ati akitembea inaenda huku chini, huku chini, kila mtu akimwangalia. Alafu kamevaa skati imetoshana na koti yangu. Alafu anaenda Sunday kanisani. Ndio unaona akifika kanisani anakaa chini, anaweka leso ama Biblia hapa. Unafunikanga nini? Si ukae tu vile ulikuja. Ja ajabu saa hii kanisani. Mambo ambayo inafanyika kanisani ni ajabu. Unapata mtu anaenda kanisani amebeba leso. Alafu akifika kwa kanisa anakaa pale mbele. Kwa sababu mapacha yote inaonekana, anachukua leso anajifunika. Akitoka hapo mapacha iko nje. Mungu alikuwa amesema Wakristo wa mama wavae manguo ya adabu, wafunike mili zao, yani nguo ya heshima. Kwa sababu gani? Wanawake wote wamefananishwa na kanisa la Kristo.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Mungu anasema Wakristo wavae manguo ya adabu, tena manguo yenye heshima, si manguo ya kubana. Unapata Mkristo amevaa nguo ya kulala, amekuja nayo kwa soko, nguo ya kulala, eh? Amevaa miniskati, wakati anapofika kwa kibanda kuchukua nyanya ama kununua mboga, hawezi inama achukue, maana akiinama hivi uko nyuma kuna kubaya, kimeharibika, aibu tu. Ndio naona naambia mwenye kibanda, hebu nichukulie hiyo, nichukulie hiyo, nichukulie hiyo, kwa sababu mwenyewe hawezi inama akachukua. Na Wakristo hawakuwa hivyo ndani ya Biblia. Ndakuonesha vile Wakristo walikuwa wanavaa ndani ya Biblia. Na mimi nawapenda, ndio naona nawaambia hivyo. Mimi sina chuki na mtu, nawapenda ndiposa nawaambia. Na wewe kama unafanya hivyo, Yesu anataka uweze kurekebisha ili anaporudi mara ya pili sote tuweze kumlaki pale mawinguni, atupeleke kwa Baba, atupumzishe kwenye taabu na shida ya dunia. Lakini wewe kama bado unaishi kwa mambo ya dunia, Yesu akirudi bado utapatwa na taabu ya moto. Yaani umehangaika dunia, tena uhangaika kwenye jehanamu ya moto. Haja gani? Si ubadilike tu. Soma andiko inasemaje?
Timotheo wa kwanza 2:9.
Inasemaje?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Ati vivyo hivyo Ati mavazi ya kujistiri, chukua kamusi uone. Kustiri ni kuficha kitu, unaficha ama kufunika. Sasa Mungu ameambia wanawake wafunike mili zao. Kwa nini wafiche? Kwa sababu mwanamke yeye anatamaniwa kama kanisa inavyotamaniwa. Ndio naona Mungu akafananisha wanawake na kanisa lake. Yaani kama wewe ni mwanamke, jua umefananishwa na kanisa la Mungu. Kama vile kanisa ya Mungu inavyopendeza, ndipo wanawake wote wanavyopendeza. Ndio naona siku hizi wachungaji wataki kuambia wanawake kanisani, kwa sababu watu wachungaji wameharibika mawazo. Unapata kwa kanisa mwanamke amevaa miniskirt akakuja kanisani, alafu pastor anasema tuweke wimbo. Unasikia wimbo naimba, kuna kitu leo nyumbani mwa baba, there is something today in the, alafu anachungulia huko nyuma, there is something gani huko nyuma kwa kanisa ndani? Unasikia tu Yawe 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 A E U, haleluya, wapi nduru wewe kwa kanisa ndani? Mambo ya ajabu kanisani. Mungu alikuwa anataka tutengeneze njia za Mungu kanisani. Kwa kanisa ndani Mungu hataki mambo kama hayo. Mungu akasema wanawake, hebu rudia andiko hiyo, wavae manguo ya nini? Hata wakicheza mili zao haisitaonekana. Lakini mtu amevaa nguo imekaa sehemu mwili yote, makalio, akicheza tu si mwili, ni mwili ndio inatingika tu. Unapata mtu amesubaka kanisa akimwangalia. Ah, jamani, soma andiko inasemaje?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Vivyo hivyo Ati mwanamke avae mavazi ya kujistiri. Hata ukichezea Yesu mwili wako hauonekani. Lakini sasa wakicheza unapata mwili iko nje yote. Ati cheza cheza cheza. Alafu ikifika saa mahubiri unasikia pastor anasema Biblia inasema, alafu anabadilishanga sauti. Sijui kwa nini anabadilishanga sauti. Biblia inasema Yesu alipokuwa akipita akakutana na mwanamke mmoja aliyekuwa ametokwa na damu, akagusa Yesu. Mtu mwenye ako na jirani yake, gusa jirani yako mwambie unaweza. Sasa unagusa bibi ya mtu, gusa mwenzako mwambie unatosha kwa kanisa ndani. Sasa unagusa bibi ya mtu, kifua iko nje, unagusa matiti pup kwa kanisa ndani. Mambo gani jamani? Mungu alikuwa amesema kanisani kuwe na tabia nzuri. Ndio unaona ajabu sasa kanisani. Ati wanaimba wimbo ati mbio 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 kwa Yesu mbio. Sasa unafukuza bibi ya mtu kwa kanisa. Mbio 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 mbio. Alafu hiyo mama akiona umekuja, umemfuata nyuma anakuambia mbio kwa kanisa ndani. Mambo ya ajabu na vituko. Ndio naona Mungu alikuwa amesema tumuimbie Mungu kwa akili, tusiimbie Mungu kwa mwili, maana watu wameacha njia zao. Ndio naona Mungu akaweza kutumana. Hebu nipatie kitabu cha Methali. Methali 10 mstari wake ni wa 7. Mungu akasema kuna mavazi ya makahaba na kuna mavazi ya wacha Mungu. Wakristo lazima wavae mavazi ya kufunika mili zao, ndio machafuko na usharati isifanyike kanisani. Mungu alikuwa amesema kuna mavazi ya Wakristo na mavazi ya makahaba. Sasa hii makahaba vile wanavaa huko street, hebu pita hapo laini moja jioni. Laini moja pale kwa street, uone vile makahaba wanavaa. Amevaa skati, alafu kamesimama kwa street. Nguo iko hii, mapacha iko nje, alafu mwanaume anakuja ananunua yeye. Sasa hii Wakristo Wanavaa mavazi yenye nguo iko nje, iko uchi. Mungu anasemaje? Soma andiko, inasemaje?
Kitabu cha Methali 7:10.
Inasemaje?
Natazama, mwanamke akamkuta
Ati natazama, ati Solomani akakutana na mwanamke, Ati huyu mwanamke Solomani akisema yeye ni kahaba, lakini alikuwa na mavazi ya kikahaba.
ana mavazi ya kikahaba.
Kwa sababu leo hii mavazi huonesha tabia ya mtu. Hata sasa ukienda shuleni, shuleni karibu inafunguliwa, ili ujue huyu ni mwanafunzi unamjua kwa mavazi yake. Ukienda hospitalini, uende hospitalini, hospitalini kumejaa watu, ili ujue huyu ni daktari, utajua kama amevaa sare yake ya udaktari. Ukitaka kujua polisi, lazima ujue amevaa nguo ya polisi. Lakini Wakristo leo hawajulikani, ukitembea barabarani haujui Mkristo. Sasa unashangaa huyu ni mpagani ama Mkristo? Ndio unaona kwa kanisa anaomba mpaka analia. Akitoka hapo anazini. Jamani kanisani. Sasa sikia vile na Biblia inasema hawa wanawake wenye wanavanga miniskirt na mavazi ya kikahaba, Biblia inasema wakaingi nyumbani, hawakaingi mahali moja. Unasikia amekaa hapa kidogo, hiyo miniskirt inamkuna kuna, unaona anapita tena. Yote unaona anapita kule, unaona amerudia huku, hakai mahali moja. Soma andiko inasemaje?
Ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele
Ati ni mwerevu wa moyo. Tena huyu mwanamke ako na kelele sana, na tena ni mkaidi.
na ugaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake,
Ati miguu yake haikaingi nyumbani mwake.
mara yu katika njia kuu,
Ati mara anapita shortcut njia kuu, alafu anapitanga penye iko wanaume wa boda, anapita alafu kanapita, alafu anaanza kumuita kwa sababu amevaa nguo ya kuonesha mwili wake.
mara viwanjani.
Ndio unaona siku hizi ukienda kwa stage hapa juu, ukienda stage, uende stage, alafu uvae nguo yako mzuri, ufunike kitambaa vizuri kwa kichwa, uvae nguo yako mrefu. Wale manamba ya boda boda, wale manamba ya gari hawezi kukushika, wanakuambia mama, unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe unaambia mimi naenda mahali fulani, tena wanakusaidia kubeba bag, lakini hawezi kuguza, lakini vaa mini skirt, alafu top iko nje. Unasikia mwingine amekushika huku, mwingine ameshika kiuno, mwingine ameshika matiti. Yaani kila mtu anakushikashika kwa sababu umevaa vibaya. Ndio unaona Mungu hakuwa anataka hivyo. Mungu alikuwa anataka Wakristo waweze kuvaa kwa njia ya adabu, maana Wakristo wamefananishwa na kanisa la Mungu. Mungu alikuwa amekusudia hiyo. Na jambo lingine la ajabu sana, kama kuna mwanamke mwenye alikuwa na tabia mbaya, wacha leo niwaoneshe. Mwanamke wa kwanza kushuka nywele na kupaka wanja na kuvaa lipstick na kuvaa suruali yenye imemubana na miniskirt, nitawaonesha saa hii, anaitwa Jezebel. Hakuna mwanamke ndani ya Biblia alienda akashuka nywele, hakuna. Hakuna mwanamke ndani ya Biblia alienda akatoboa masikio. Wacha saa hii nitawaonesha. Wenye walikuwa wanatoboa masikio na kutoboa mapua, mpaka saa hii unapata Mkristo anatoboa mapua. Ha! Jamani, mimi ninajua, unajua mimi ni Mkale huko Marakwet. Huko Marakwet kwetu ukiona ng'ombe imesumbua, inasumbua, huwa tunatoboa mapua na kufunga kamba kwa sababu ni mkorofi. Sasa hii Wakristo wanatoboa mpaka mapua. Jamani, ulimwengu wa sasa umeenda wapi? Hebu nipe Wafalme wa Pili 9:30. Tuone mwanamke wa kwanza ndani ya Biblia aliyepamba nywele, akashuka nywele, akapaka wanja, anaitwa Jezebel, na akavaa miniskirt, akachungulia kwa dirisha. Ujue Jezebel Mungu alimwangamiza kwa sababu ya mapambo yake. Soma andiko inasemaje?
Hata yeye alipofika Yezreeli,
Ati Yehu alipofika Yezreeli, ati Yezebeli akapata habari,
Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake, akatia wanja machoni pake,
ati akafanyaje? Akatia wanja machoni pake, Unaona, hiyo ndio tabia Jezebel, mwanamke wa kwanza kutia wanja ndani ya Biblia.
akapamba kichwa chake.
Hakuna mwanamke mwingine mwenye alitia wanja na kupaka macho, ni Jezebel. Mungu anasema akatia wanja na akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Wakati alipochungulia 36 na 37, Mungu anasema akamwangamiza Jezebeli, akachukua ile mwili wa Jezebeli akatupa iwe kama samadi juu ya uwanja. Kwa sababu gani? Mungu alijua hivi. Ufunuo 2:20. Mungu akasema Jezebeli atapotosha watu wangu. Ndio unaona saa hii mafundisho ambayo iko kanisani ni ya Jezebeli. Amepotosha kina dada zetu, wameelekeza kwenye njia ya kidunia. Ile mafundisho ambayo Mungu alikuwa amekataza Jezebeli ikaletwa leo kanisani. Ndio unaona Mungu anasema aje? Soma kitabu cha Ufunuo.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba
Mungu ananena na juu neno yako juu ya kwamba
wamrudia yule mwanamke Yezebeli,
ati kanisa leo hii imeridia yule mwanamke Jezebeli.
yeye ajiitaye nabii
Kwanza Jezebeli alikuwa anajiita nabii na kufundisha watumishi wa Mungu Unaona, Jezebel aliwapotesha watu wa Mungu kwa kupaka wanja, akashuka nywele.
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
Ndio unaona sasa hivi Mkristo kwa kanisa amepaka wanja, mdomo mwekundu, macho buluu, yaani amekaa kama kachumbari Kwa sahani, amepiga mix mwili. Mwili mzima amepiga mix. Ndio naona Mungu alikuwa anasema Mkristo hastahili kupakana hizo vitu. Ndio naona sasa unapata mtu ni mweusi. Yaani mtu Mungu amekuumba vile vile yeye anataka, alafu unaenda kuchukua kama mafuta kwa soko. Unaenda unapaka uso, ndio unaona wengi wao unapata uso ni nyeupe, nyekundu, lakini ukiangalia shingo ni nyeusi. Uangalie mguu nyeusi. Sasa unashangaa Mungu alikuumba ukiwa na rangi mbili. Mungu hajaiumba mtu wa rangi mbili. Lakini leo hii Wakristo ndio wamerekebisha Mungu. Wameleta mambo ya ajabu. Lakini kwa sababu Mungu anawapenda, anasema tengenezeni njia zenu. Matendo ya Mitume 9 mstari wake ni wa 30, mstari wake ni wa 19. Mungu anasema tubuni basi mrejee, mkatengeneze njia zenu. Kwa sababu Mungu anataka mambo matatu kwako. Mwili wako lazima itukuze Mungu, mawazo yako lazima iwe safi, na roho yako iweze kuwa safi. Lakini kama moyo wako ni chafu, mawazo ni chafu, mwili wako ni chafu, wakati Yesu atakaporudi hakuna chenye utabadilishiwa, bali utatupwa kwenye moto. Yesu anawapenda, ndio unaona hakutaka mtu yote aweze kupotea siku ya leo, ndio unaona akazungumza nanyi. Hebu soma andiko inasemaje?
Warumi 9.
Warumi, kitabu nimesema Warumi kweli. Hebu nipe Matendo ya Mitume 5:30 basi.
5:30, kitabu cha Matendo ya Mitume.
Inasemaje? Mungu anasema zamani za ujinga Mungu alijifanya haoni. Na mimi nawaambia leo hii kanisani hawezi hivyo. Ona Dania atipasa hata kanisani atipasa akuja aseme kuanzia leo hii ni award peke yake ndiye alijaribu. Ati wanawake wasipaka wanjano wasishuke nywele. Ona Dania atakuja kanisani na anataka sadaka. Sadaka ndiyo maangamizo wachungaji wengi leo hii. Na si wote, kuna baadhi yao wazuri sana. Ni unaona sisi hapa tumekuja hatujaomba sadaka, lakini tuko na njia nzuri ya kuweza kuwaomba sadaka. Lakini hatuwezi kuwaomba, ni afadhali tuweze kuingia wote katika uzima wa milele wakati tunasikia maneno ya Mungu. Soma andiko inasemaje?
17:30. Basi zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kama hazioni.
Zamani zile za ujinga Ati Mungu imeenda. Haya, Mungu alijifanya
Mungu alijifanya kama hazioni.
Ati zamani za ujinga Mungu alijifanya kama haoni vile unafanya.
Bali sasa, anawaagiza watu wote wa kila mahali.
lakini sasa Ati Mungu anaagiza watu wote wa kila mahali Watubu na warejehe.
watubu.
Mungu anataka watu wote waweze kutubu na kuacha mwenendo waliokuwa nayo. Wewe enda chunguza maneno haya. Chenye tumesema ni ukweli ama ni uongo? Kama ni uongo endelea vile uko na vile uko. Kama ni ukweli badilisha basi mwenendo wako, ili Yesu atakapokuja mara pili aweze kukulaki na uweze kumlaki katika mawinguni, ili akupeleke kwa Baba. Lakini huwezi fika mbinguni katika ufalme wa Mungu kama bado unakimbishana na dunia. Huwezi fika katika ufalme wa Mungu kama bado unafuata mambo ya dunia. Lazima ujitenge na dunia. Ndio unaona Yesu akasema, jitengeni na dunia ndugu zangu, maana dunia inapita. Uzuri wako usije kwa kupotesha. Mambo ya dunia sije akakukosesha. Usifanye mambo ya kufurahisha watu, fanya mambo ya kumfurahisha Mungu. Ndio unaona Paulo anasema mahubiri yetu sisi tunayohubiri na mambo ambayo tunatenda hatufurahishi watu, tunataka tumfurahishe Mungu. Afadhali wewe dada, wewe ndugu, uitwe shosho, uitwe kukaa, lakini unafurahisha Yesu, kuliko uitwe msichana mzuri na baadaye upotee katika jehanamu, kuliko uitwe mama mzuri kwa plot wanakuita mama mwenye kupendeza kwa sababu ya mapambo ya dunia, na kisha mwishowe jehanamu ikupoteze. Ni afadhali kubadilisha njia yako na mwenendo wako, ili Yesu atakaporejea mara ya pili usije ukakosa katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu ya nafasi, labda kama kuna mtu mwenye atakuwa na swali ya kutuuliza, alafu tuweze kufunga chat tuingie kwenye kipindi cha unabii. Kesho tutakuwa hapa, kesho tutakuwa pale shule Trans Nzoia. Hapo ndio tutakuwa tunajifundisha mambo mengi kuanzia saa 3 ya asubuhi. Tutakuwa hapo na ibada mpaka saa 6 tunakula lunch, alafu tunarudi tena mpaka saa 9 tunafunga, tunajifundisha pale. Pale ukikuja, unakuja baada ya miezi 3 tu umekuwa mwinjilisti. Maana sisi ni wainjilisti, sisi wachungaji. Ndio mshangae kwa nini tumewashambulia sana. Wachungaji wako kanisani, kazi yao ni kuchunga, lakini sisi ni wainjilisti. Na kama ungependa kujiunga na sisi, tuko na mtandao kwenye YouTube na Facebook. Ukiandika Toba na Matengenezo utatupata. Tumetembea karibu Kenya hii mzima tukiwahubiria watu. Pia kama utakuwa na swali unaweza kutucomment pale kwenye Facebook na kwenye YouTube. Na kama unataka kujiunga na sisi kuanzia kesho saa 3 ya asubuhi kuja pale. Kama wewe ni kijana, dunia imekudanganya, Huwezi jifanyia kazi Mungu. Mungu anakuhitaji kuja uungane pamoja nasi, tupeleke ujumbe huu, tufikishie ulimwengu mzima. Maana Mungu anataka vijana wenye watajitolea, wazee wenye watajitolea, wafanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya hiyo nafasi, Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki sana. Wacha tuweze kupata wimbo mbili tatu, alafu tuingie kwenye kipindi cha mwisho.
Amen. One, two. Basi ni wakati mwingine mwema ambapo tumeweza kuingia katika awamu nyingine ya unabii. Kwa hivyo wewe ulio nyumbani, tunakukaribisha katika maeneo haya.
Kuja na Biblia yako, na kama hata uko nyumbani, nafasi yako ya kuweza kutupatia masikio na ndio uweze kusikia yale ambayo tutaweza kuzungumzia. Tunashukuru kwa nafasi ambayo imerudi nyuma, na wengi wanauliza itakuwaje. Basi tunawakaribisha siku ya kesho, wewe kuja ili uweze kupokea mafundisho. Labda usiulize ya kwamba labda nitaenda na nini, kwa sababu tumeweza kufundisha mavazi ya Ukristo. Matengenezo huwa tunafanya sio mara moja. Mtu anapokuja, anapojiendelea kujifunza, ndio ataweza kukaa jinsi Mungu anavyotaka. Kwa hivyo usiwe na swali nyingi, labda nitakuja kwa njia gani, labda umeshuka, labda huna nafasi nzuri, lakini unaweza kukaribishwa katika hiyo shule ambayo utakuwa nayo siku ya kesho, Trans Nzoia Primary School. Pale ni Trans Nzoia Primary School, pale tu town, karibu na msikiti. Tumetengeneza shule ya kufundisha watu Biblia. Kwa hivyo usisahau Biblia yako. Afadhali usahau sadaka, lakini usisahau Biblia, kwa sababu siku hizi za mwisho unakuta Wakristo wanaenda kanisani hawana Biblia. Unakuta anabeba sadaka, haisahau sadaka, unakuta anabeba handkerchief. Kwa hivyo unaruhusiwa kuja, na kama utakuwa na Biblia huwa tunakuwa nayo mbili pale. Kwa hivyo utaweza kuazimu na itakuwa ni vizuri sana. Kesho uweze kujinyima ndio uweze kufuatilia ukweli huu ambao tunazidi kupatiana. Kesho utakuwa nafasi nzuri sana ya kuweza kujifunza. Sio mbali, ni hapa Trans Nzoia Primary School. Kuna shule tunakuwa nayo pale ya kufundisha Biblia na kuuliza watu maswali. Sio kanisa, ni shule ya kujifunza. Na utakapotimu utakuja hapa Shimo la Tewa uanze kuwa mwinjilisti na kuwafikishia wengine Injili ambao Kristo anakusudia watu waweze kufikishiwa. Utakuwa umejua mambo yote, kwa sababu itakuwa ni maana. Na kama utakuwa na swali, huwa tunakuwa na nafasi ya kuweza kuandika. Unaweza andika kama uko na swali na unaona huwezi kuja kusimama uulize, andika karatasi, utaletea mtumishi mwenye anakaa hapa. Ama kama uko na swali, wewe mwenyewe unaweza kuuliza. Hatungependa kutoka hapa siku ya leo na tuache watu wengi na maswali. Hiyo sio furaha yetu. Tungependa mtu aweze kujiuliza, na Mungu anasema anayenikiri mbele ya watu pia ndamkiri huko mbinguni. Kwa hivyo Wakristo ni watu ambao uko wazi na uko uhuru kuweza kuuliza swali. Basi tunapoingia katika unabii, wakati juzi tulipokuwa tuliachia tukijifunza kuhusu kanisa la Mungu. Na nafikiri tunapoendelea kujifunza tunazidi kujimuka na kujua kanisa ni nini. Kwa sababu kanisa tulisema ya kwamba sio mjengo. Mjengo kwanza, Mungu akai katika zile mijengo. Mijengo inatusaidia kwa sababu ya mvua, inatusaidia kwa sababu ya jua na kwa sababu ya baridi. Ingawaje siku ya hizi siku zetu za mwisho wengi wanasema ya kwamba kanisa ni mijengo. Ndio ukiuliza mtu kanisa yako ni gani, anakuambia kanisa langu ni ADC, kanisa yangu ni helicopter, kanisa yangu ni KAG, kanisa yangu ni PEFA. Hiyo haisaidii Mkristo mwenzangu. Hizo ni mijengo ambao ziko na majina ambao hutapata mbinguni. Utaenda kuuliza mbinguni, kwani kanisa langu lilikuwa ni KAG, iko wapi? Utaambiwa hapa hakuna KAG. Hapa kuna washiriki ambao wamekombolewa na Yesu kutoka duniani, ambao walikuwa wananifuata, walipokea ubatizo wangu, walikaa ndani ya kanisa yangu na walipigania imani, walishindania imani. Kwa sababu katika siku ambayo tunaishi, watu wanashindania ministry, watu wanashindania kufungua ministry, wanashindania kufungua makanisa, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba Wakristo ambao walirudi nyuma walianza kusimama na kanisa. Kanisa nikasema sio mjengo. Juzi nikasema ya kwamba, hebu tusome kwanza kabla tujaingia hapo, tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 7 mstari wake 49. Uweze kuelewa kanisa sio mjengo. Na kwanza Mungu akae huko ndani. Inaweza kuwa ni kanisa ya babu, ulienda kwa sababu ya shosho, ulienda kwa sababu ya pasta baba yako, ulienda kwa sababu ya wazazi, lakini hiyo sio tikiti ya kukufikisha mbinguni. Kuna kitu ambayo itakufikisha mbinguni ambayo nitakuelezea leo, na ndio inaingisha watu katika kanisa la Mungu.
Kanisa la Mungu haijengwi na mawe. Nitakueleza inajengwa na nini. Soma inasemaje hiyo andiko?
Inasema kitabu cha Matendo ya Mitume 7:47.
Ndio. Ndio.
Lakini Solomoni alimjengea nyumba,
Ati Suleimani alimjengea nyumba, yeye aliye juu
ila yeye aliye juu akae katika nyumba zilizofanywa kwa mikono,
ati yeye aliye juu akae katika nyumba zilizofanywa na mikono, kama vile asemavyo nabii.
kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi.
Fika pale. Kwa hivyo tumeweza kuambiwa yeye anayekaa juu akae katika nyumba zilizofanywa kwa kazi ya mikono. Mungu akae katika zile mijengo. Na ndio mhubiri aliyefuata alisema ya kwamba Mungu, yani miili yetu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Miili yetu ndio kanisa ya sasa, na Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa hivyo mahali wawili walipo ama watatu wamekusanyika kwa sababu ya neno la Mungu, Yesu ako pale. Kitabu cha Mathayo 18 mstari wako 20 inasema, kanisa usiangalie wingi, usiangalie mijengo ambayo imejengwa na mawe ya dhahabu, na wengine wameweka mpaka kioo, na wengine wametengeneza mpaka ghorofa. Hizo ni nyumba tu za kusaidia watu baridi na hakuna makosa, lakini Mungu hakai huko. So,
Inasema Matendo ya Mitume kitabu cha Mathayo 18:20.
hiyo tupe maneno.
Kwa kuwa walipo wawili au watatu
Ati Mungu anasema mahali wawili wamekusanyika
au watatu wamekusanyika kwa jina langu,
au watatu wamekusanyika kwa jina langu,
mimi nipo papo hapo
ati Kristo yuko papo hapo katikati yao.
katikati yao.
Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba mahali wawili wamekusanyika, kwa sababu kanisa ni wewe, kanisa sio nyumba. Wewe ndio unafanyika kiungo cha kanisa la Kristo. Ndio anasema ya kwamba mahali wawili watatu wako wamekusanyika kwa jina langu, mimi niko pale. Naona sasa? Na ndio tunaambia ya kwamba unapoenda kuingia kwa kanisa usiangalie wingi, kuna kitu unaangalia. Je, wanafuata neno la Mungu? Je, wanashika maagizo ya Biblia? Je, wanatetea imani ya kweli? Na iwapo hawatetei imani ya kweli, hawafundishi mafundisho ya Biblia, hawashiki amri za Mungu, hawana imani ya Yesu, basi haitakuwa kanisa la Mungu. Hiyo itakuwa ni kanisa la mtu. Niona siku hizi za kuna mambo ya kushangaza. Atunaenda kanisani unakuta picha ya pasta na bibi yake. Sasa swali unajiuliza, picha ya pasta na bibi yake inafanya nini kwa mlango ya kanisa? Naona hiyo ni biashara za watu. Ukikuta mtu ameweka picha ya pasta na bibi yake kwa kanisa, basi ujue ya kwamba hiyo ni biashara ya mtu na ni kanisa yake, sio ya Mungu. Ndio business yako, unaweka jina yako na unaweka picha yenye unataka. Ndio unaona sasa katika siku za mwisho watu wamejiunga na mijengo, wakakuza kujiunga na Kristo. Na ndio tukakuja tukasema sasa tutafundisha ni vipi mtu anajiunga na Kristo. Wengine wamejiunga na kanisa kwa sababu ya mirako, miujiza. Ndio, kwa neno la Mungu kuna miujiza, lakini maandiko inasema hatujiungi kwa Kristo kwa sababu ya miujiza. Nikasema Judas alijiunga na Yesu wakati aliona watu wengi wanaamini. Hakujiunga na Yesu kwa sababu ya neno. Watu wengi unauliza kwa nini kanisani, anakuambia kanisa ndio mimi nilizaliwa. Hiyo haitakupatia wokovu. Mahali ambapo utapata wokovu ni ndani ya Kristo, uko ndani ya neno la Mungu. Hapo ndipo katika kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu haijengwi na mawe. Soma kitabu cha Petro, haijengwi na mawe na simiti. Petro wa kwanza 2:4 inasema kanisa la Mungu linajengwa na mawe iliyo hai, sio hii mawe ambayo imekufa. Ati mnajengea Mungu nyumba. Oh, tujengee Mungu nyumba.
Inasema
Inasemaje?
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
mumejengwa muwe nyumba ya roho,
ati mumejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu,
ukuhani mtakatifu, mtolee dhabihu za rohoni,
mtolee Mungu dhabihu za rohoni. Kwa hivyo tunaambiwa mawe ambayo inajenga kanisa safi sio mawe ambayo imekufa, ni mawe iliyo hai ambayo tunaambiwa ni mimi na wewe ndio tunajenga kanisa. Na kanisa hili tunaambiwa ya kwamba kanisa la Mungu ambao tulikuwa tumeangalia kwa unabii katika wiki hii, Tukaona kanisa hili la Mungu liko na agano la kale ambayo imefananishwa na mwezi na agano jipya ambayo imefananishwa na agano la kale ambayo ni mwezi, agano la kale, jua, agano jipya. Tukaona iko na misingi yake. Misingi haikuji kuanzishwa ati nani atakuwa mkubwa kwa kanisa hii, nani ataongoza kanisa hii. Kanisa hii pia tunaambia kwamba Yesu ndio kiongozi wa kanisa. Hakuna mwanadamu anastahili kusema anastahili kuongoza kanisa la Mungu. Unaona katika dunia hii ya leo watu wamechukua nafasi ya kuongoza kanisa, lakini Yesu anasema yeye ndio kiongozi wa kanisa. Hebu soma kitabu cha Mathayo 23 mstari wake wa 9. Mungu anasema kwanza msiite mtu yeyote baba duniani, akasema msiite viongozi, kwa maana kiongozi ni moja, naye ndiye Kristo. Soma inasemaje? Lakini kanisa la wanadamu liko na kiongozi.
Inasema
Unauliza kanisa yenu ni gani? Anasema kanisa yetu ni helicopter. Nani kiongozi? Kiongozi wetu ni fulani. Unaona? Headquarter ya kanisa ni wapi? Ni hapa duniani. Iko tofauti sana na madhehebu. Soma inasemaje? Ndio.
Inasema wala msiite mtu baba duniani,
Ndio. Wala msiite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
Wala msiite viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja,
Wala msiite viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, Kwa hivyo kiongozi wa kanisa ni Kristo, ndio mkubwa.
naye ndiye Kristo.
Na Yesu wako mbinguni ndio kiongozi wa kanisa hili. Andiko lingine Wakolosai 1:15. Usikie Yesu ndio amechukua mwili wa kanisa. Niona kanisa hili limefananishwa na mwanamke. Ndio tukaona saa hizi mwanamke, kanisa safi pia inafundisha usafi wa ndani na nje. Inafundisha ndani iwe safi na nje. Lakini kanisa la zamani lilikuwa linafundisha nje inakuwa safi, ndani inakuwa mbaya. Lakini Mungu anasema kanisa liwe safi, kwa sababu saa hii sio safi. Saa hii sio safi, kanisa sio safi. Na unaona Yesu hajarudi mara ya pili, kwa sababu kanisa ya leo halijaweza kutakaswa. Soma inasemaje?
Kitabu gani hiyo?
Kitabu cha Wakolosai 1:15.
Naye ni mfano wa Mungu asionekana.
Soma 16.
Inasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, visivyoonekana na vinavyoonekana, ikiwa ni vya enzi na sultani, ikiwa enzi na mamlaka.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, Endelea. Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, na kwa njia yake, naye amekuweko kabla ya vitu vyote.
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake Ndiyo. Ndiyo. Hebu soma 15.
15.
Nafikiri hiyo ndio mzuri. Wakolosai 1:15.
Wakolosai 1
15.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa vitu vyote.
Naye ni mfano wa Mungu Endelea. Ndiyo.
Inasema 18.
Ndiyo.
Naye ndiyo kichwa cha kanisa,
Ati naye ndiyo kichwa cha kanisa,
naye ndiyo kichwa cha mwili, yaani kanisa.
naye ndiyo kichwa cha mwili, Yaani kanisa.
Naye ni mwanzo na mwisho.
Naye ni mwanzo Asante sana. Kwa hiyo tunaambia kwamba yeye ndiyo mwanzo na yeye ndiyo mwisho. Yeye ndiyo kichwa cha kanisa. Yaani Kristo ndiyo kiongozi wa kanisa. Halina mkubwa Amerika, halina mkubwa Nakuru ama Nairobi ama Mombasa. Yesu ndio kichwa ya kanisa na yeye ndio anastahili kutawala kanisa. Na watu wanaweza kujiuliza, mnaweza kanisa inaweza enda aje pasipo kiongozi? Wengi wamejitafutia, lakini tunaambia kwamba waweze kujifunza na wanyama, wadudu. Wadudu hawana mfalme, lakini wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo kanisa hili halina viongozi. Kanisa hili pia ziko na vipawa ya Roho Mtakatifu ambao tunaambia kwamba aliwatoa wengine. Hebu soma kitabu cha Efeso 5 mstari wa 11. Yaani ndani ya kanisa kuna vipawa na sio wakubwa. Unajua saa hizi ukiitwa pasta wewe ni mtu mkubwa sana. Wengine wanajiita reverend. Jina ya Mungu. Hiyo hakuna. Somo inasemaje? Ndani ya kanisa.
Inasema, 4:11 kitabu cha Efeso.
Ndio. Ndio.
Na alitoa wengine kuwa mitume,
Kwa hivyo ndani ya kanisa akatoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, na wengine wachungaji, Kwa hivyo ndani ya kanisa kuna vipawa ambao Mungu ametoa.
wengine kuwa manabii, wengine wainjilisti, na wengine wachungaji, na wengine walimu.
Hizo ni vipawa. Hawaendi shule ya kusomea theology. Ukiona kama mchungaji wako ameenda shule, ya kuchomea theology, ujue hiyo ni kanisa la wanadamu. Kanisa la Mungu wachungaji hawaendi theology. Na kama kipawa cha wachungaji wanaenda theology, mbona manabii kusikuwe na shule ya kufunza watu unabii? Mbona kusikuwe na shule ya wainjilisti? Mbona kusikuwe na shule ya mitume? Yaani hiyo ni kanisa kwenda kusomea mitume, unaenda kusomea kuwa nabii. Kanisa la Mungu haliwapeleki watu kusomea uchungaji. Watu ambao walianza uchungaji walikuwa ni Warumi. Walikuwa wanataka watu wafundishwe kitu moja duniani. Wakafungua shule za kuwafundisha watu kuhusu kuchunga. Ndio wachungaji wote ambao wanaenda shule wanakujaga moja kwa moja wakifungua kanisa. Wamefungua makanisa mpaka saa hizi majina imeisha. Wanaanza kuita kanisa KAG, unakuta wanaita kanisa Helicopter Ministry, unakuta wanaita kanisa ADC. Ati kanisa inaitwa ADC. Yaani majina imeisha. Unakuta ingine inaitwa Miracle. Yaani majina tofauti tofauti, kwa sababu ni watu walienda kwa shule na wakapatiwa nafasi ya kuja kufungua sasa. Na katika kanisa hakuna kipawa ambao ni kubwa kuliko ingine. Unaona kama kanisa mengi wanainua kipawa moja, nabii anasikika kuliko mchungaji. Mtu akiongea anasema nabii amesema. Mtu akiongea anasema nabii amesema. Watu wengine wanasema mchungaji wangu amesema. Lakini hakuna mwinjilisti ati mwinjilisti leo ni mdogo kuliko mchungaji. Hiyo ni roho ya upapa, upagani. Hizo vipawa zote ni sawa. Wainjilisti, walimu, mitume, manabii wote ni sawa. Hakuna ambayo kubwa na hakuna ambayo ndogo. Mkubwa wao ni Yesu Kristo. Makao ya kanisa ni mbinguni. Nikasema kanisa hili linatakaswa na mambo mawili. Ili uweze kujiunga na kanisa, hatujiungi na kanisa kwa sababu wazazi wetu walizaliwa huko. Hatujiungi na kanisa kwa sababu ndugu zetu wanaenda huko, ati huko. Hapana. Hebu soma kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 26. Ni vipi mtu anajiunga na kanisa la kweli? Mtu anajiunga kwa kanisa la kweli kwa njia mbili. Soma inasemaje?
Inasema 5:26.
Ndio.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha
Ili makusudi alitakase na kusafisha kwa maji Na kwa neno.
kwa maji na kwa neno.
Malizia.
Apate kujiletea kanisa tukufu,
Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila Kwa hivyo kanisa linatakaswa na mambo mawili.
lisilo na ila, wala kunyanzi.
Ya kwanza ni maji. Unaamini ya kwamba umekufa pamoja na Kristo na umefufuka pamoja naye. Umezikwa na Kristo na umefufuka na Kristo. Jambo lingine ni kupitia kwa Injili. Injili ndio inasaa mtu, inafanya mtu anajiunga na kanisa kupitia kwa habari njema. Ndio unaona safari ya kwanza ya mitume, Yesu aliambia wa mitume waende wahubiri Injili kwa kila taifa. Hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza, kwa sababu Injili ndio iko na uwezo wa kubadilisha. Hebu acha nikuonyeshe nguvu ya neno la Mungu. Soma kitabu cha Warumi 1:16. Miujiza haina uwezo wa kumbadilisha mwanadamu.
Inasema, maana sionei haya Injili,
Soma. Yanasema maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu
kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie.
Ati anasema sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Injili ndio iko na uwezo wa kumbadilisha mwanadamu. Lakini katika siku za mwisho watu wengi wanakimbishana na miujiza. Nani ako na nguvu wakati huu? Wanasema saa hizi Awori anaenda chini, mwenye anainuliwa na Ezekieli. Watu wote Mombasa. Wanaenda kwa sababu gani? Wanaenda kwa sababu sio mambo ya Injili. Ndio Yesu alipolisha watu 5,000 akawaambia, hamukuwa mnanitafuta kwa sababu ya neno, mlitafuta kwa sababu mlikula na mkashiba. Watu wengi hawaendi kanisa kwa sababu ya kutafuta wokovu. Wengi wanaenda kwa sababu wanataka kufanyiwa miujiza. Wametafuta kazi, wamesoma, wametafuta kazi, wamekosa. Anasema akiuzio mafuta ya upako, akijipaka atapata kazi. Lakini Mungu alikuwa anasema tafuteni kwanza Mungu, tafuta kwanza habari njema, kwa sababu ndani ya neno la Mungu ndio iko na uwezo wa kubadilisha wanadamu. Ndio na saizi watu, shetani alisema ndio anasema ya kwamba wache watu waende kanisani lakini wasibadilike. Ndani ya kanisa ndio makahaba walienda, ndani ya kanisa ndio wakora walienda wa pesa wa umma, Ndani ya kanisa ndio wachawi walienda. Hakuna kenye iendelei. Ndio ndani ya kanisa wanauzio vitambaa, wanauzio kitambaa, wanauzio mchanga, wanauzio maji, wanauzio chumvi, kwa sababu waganga ni walikuwa wanashika kibuyu warudi ndani ya kanisa. Hakuna biashara saa hizi ambao unasema kanisa ni safi. Kanisa saa hii sio safi, kwa sababu wakora wote na wachawi wote, bangi ya kanisa ni kubwa kuliko ya dunia. Ndio Yohana alipokuja akasema ati watu wa kanisa wanaweza potea, makahaba waokolewe. Hebu soma kitabu cha Mathayo usikie bangi ya kanisa ni kubwa. Huko ndio watu wote walienda, waganga, wachawi, makahaba wote wako kanisani saa hii. Wako ndani ya kanisa. Soma nasemaje? Mathayo 21.
21:31.
Soma ndio, barikiwa.
Je, katika hao wawili ni yupi afanyaye mapenzi ya babaye?
Je, katika hao wawili ni yupi afanyaye mapenzi ya babaye?
Wakamwambia ni yule wa pili.
Akasema ni huyu wa pili.
Yesu akawaambia, amini amini watosha nawaambia, watosha ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu katika ufalme wa Mungu.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, ati watozwa ushuru na makahaba kuingia wapi? Kwa hivyo tunaambia kwamba watosha ushuru na makahaba watatangulia kwenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Naona sasa? Kwa hivyo kanisa la sasa sio safi. Sio safi. Ni mahali ambapo wanauza na kununua. Biashara ambayo inaenda, ndio unaona sasa kanisani ukienda unaenda saa 1 unarudi saa 2. Ngoja nikueleze bangi ya kanisa. Hebu nisomee kitabu cha Catechism. Catechism ya maswali na majibu. Ngoja usikie kanisa venye wanafundisha siku ya leo. Na ndio utashangaa ndugu yangu. Wanasema ati kanisa ndio iko na bangi kubwa. Soma hapo usikie. Usikie ndani ya kanisa saa hii ndio kumeharibika na wachungaji wamebadilika. Soma hiyo kitabu ya kanisa inasemaje?
Inasema, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Ndio. Je, sasa hii ni kitabu ya kanisa inasema, je, ni makosa kuvuta sigara au kunywa pombe?
Au kunywa pombe? Si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Si makosa. Ati sio makosa kunywa pombe ama sigara. Wanauliza ni kitabu inatoka wapi hiyo kitabu?
Katekisimu ya majibu na maswali inayotokana na kanisa Katoliki.
Ehe. Ati wanasema si makosa kunywa pombe ama
kuvuta sigara.
Kwa hiyo saa hizi kanisani uende na sigara na uende na pombe. Hii ndio kanisa ya leo. Hii ndio kanisa ambayo itamlaki Kristo anaporudi mara ya pili. Ni lazima kanisa itakaswe, ibadilishwe na neno, kwa sababu ndani ya neno ndio kuna uwezo wa kumbadilisha mwanadamu. Miujiza haina uwezo. Kwa hivyo ili tuweze kuokolewa ni lazima tuweze kupokea injili ya Yesu Kristo. Ndio unaona Yesu alipokuja alikuta ndani ya kanisa. Hebu soma kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 12. Alikuta ndani ya kanisa watu wakiuza na kununua ndani ya kanisa.
Yesu akaingia hekaluni, Yesu akaingia ndani ya hekalu,
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni,
akakuta watu ambao walikuwa wakiuza na kununua,
akazipindua meza zao, wabadili fedha na vile na vito vyao waliokuwa wakiuza na njiwe.
akazipindua meza zao, ubadili fedha na vitu vyao Ndiyo. Kwa hivyo Yesu alipokuja alikuta ndani ya hekalu, mahali ambapo tunaambiwa na maandiko ilikuwa ni mahali pa kujifunza neno, akakuta watu wakiuza na kununua. Biashara ambayo ilikuwa inaendelea ndani ya kanisa ilikuwa ni kuwafikia walio gizani. Hakuna biashara nyingine Yesu aliweka ndani ya kanisa isipokuwa kuwaokoa walio gizani. Oh. Barikiwa. Asante. Kwa hivyo tunaambia kwamba hiyo ndio biashara Kristo aliweka ndani ya kanisa, na ndiyo alituma mitume wake waweze kupeleka. Kwa hivyo jioni ya leo Mungu Bwana anatusihi, anatuita kila mmoja wetu tuweze kujiunga na kanisa ambalo tunaambia kwamba ile injili ambayo umesikia, baada wewe kuweza kutii, iko na uwezo wa kukubalisha, iko na uwezo wa kuweka tayari wakati Kristo anaporudi mara ya pili duniani. Iko na uwezo ya kuweza kukubalisha uweze kuokolewa. Ndipo nikasema ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ambayo sio nguvu ya kawaida. Lakini watu waliwacha neno wakaenda katika njia zingine. Ndiposa tunapoenda kusoma maandiko ambayo tutaenda kumalizia kitabu cha Yohana. Yohana, waraka wa kwanza Yohana Yohana 3 mstari wa 5. Soma inasemaje?
Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
Ndiyo. Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho
hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kwa hivyo hiyo ni Nikodemo alimwendea Yesu usiku kwa sababu alikuwa anaogopa kutengwa na sinagogi. Na ndio Yesu akasema ya kwamba mtu asipozaliwa na maji na Roho hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo hiyo sio jambo la kufikiria. Kwa hivyo wapo hautapitia katika njia ambayo Yesu ameweka, basi utakuta ya kwamba umejipotea. Hatutaingia mbinguni kwa kinywa cha mtu mwingine isipokuwa ni huyu Yesu ambaye alikufa na akafufuka. Na ndio maandiko inasema ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Hebu soma kitabu cha Warumi 10 mstari wake wa 9. Yaani sio kwa kinywa cha mchungaji.
Warumi 10 mstari wake,
Soma inasemaje?
Warumi 10 mstari wake ni wa 9.
Mstari wake wa 9. Ukimkiri Yesu, soma inasemaje?
Warumi 10:9 inasema kwenye Biblia, Warumi 10:9 inasema, kwa maana kwa moyo,
Ehe. Ndiyo. Ehe. Kwa maana kwa moyo,
nianzie 10:9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
ndiyo 19. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, Kwa hivyo ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, sio kinywa ya mchungaji, unaambiwa rudie maneno haya nyuma yangu.
utaokoka.
Kuanzia leo, andika jina yangu, andika jina, na unapiga magoti za hiyo yeye anasimama. Hapana. Maandiko inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, wewe ndio unajua dhambi zako na makosa yako. Na ndio Kristo awale na wasihi, anawapenda, alikufa kwa sababu yenu. Ndio maonyo haya lazima ipatiano kabla hajarudi mara ya pili. Na ndio tunapomalizia andiko la Mathayo 20:11-28, Yesu anasema njooni nyote wenye kulemewa na mzigo. Yesu anawaita jinsi mlivyo. Anataka sisi tukuje kwake miguuni pake. Tumelemewa na dhambi ya ulevi, tumelemewa na dhambi ya usherati, tumelemewa na jinsi ya kuvaa, tumelemewa na kuongea na midomo zetu kuwa chafu. Lakini upendo wa Mungu anawaita, sio ati anawakemea bila kuweza kuwapatia nafasi. Soma inasemaje?
Njooni kwangu ninyi nyote
Kwa hivyo Yesu anasema njooni nyinyi nyote, njooni nyinyi nyote
mnaosumbuka na kulemewa
na mnaosumbuka na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha.
na mizigo, nami nitawapumzisha.
Kwa hivyo Kristo anawasihi, anasema ya kwamba njooni nyinyi nyote wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Kuna mizigo ambayo ukiendelea kubeba itakuangamiza, mwisho mwisho itakupeleka kwa kaburi. Lakini Yesu anasema ya kwamba ako na uwezo wa kuweza kutupumzisha. Kuna mambo ambayo imemshika ulimwengu, kuna mambo ambayo hutaki kuacha, lakini Yesu kapitia kwa neno lake, kuna nguvu ndani ya neno la Mungu ambayo haitokani na wewe mwenyewe, lakini ndani ya Kristo kuna uwezo wa kuweza kupumzisha, wa kuweza kukupatia raha katika nafasi yako. Kwa hivyo jioni ya leo nataka tuweze kuomba kwa pamoja, na ningependa kujua wangapi wanasema turudi sehemu hii. Wainue mikono. Wangapi wanasema turudi sehemu hii? Wangapi wanasema turudi sehemu hii? Naona mama pale, naona wazee, barikiwa, barikiwa sana. Naona kuna wazee pale. Basi wangapi ambao wangependa tuombe pamoja tunapoenda kutumisha masaa haya, ambao wameweza kuona ya kwamba ni kweli wamekuwa katika ulevi, wamekuwa katika njia ambayo sio faa, wangependa tuweze kuomba kwa pamoja. Na kama hautaweza kuwa maeneo haya, sisi tutaweza kuomba hapa, na najua kwamba Mungu atakupa nguvu na uwezo wa kujifungua katika minyororo ambayo imekufunga kwa muda mrefu. Labda ni uzinzi, labda ni ulevi, kuna mambo ambayo unataka kufanya lakini hauwezi. Lakini najua kwamba ndani ya Kristo Yesu yako na uwezo wa kuweza kukubalisha na kukuwezesha. Wacha kwa imani, wacha tuombe na Mungu ataweza kukusaidia. Tuombe kwa pamoja. Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa nafasi ambayo umeweza kutupatia. Tumenena neno lako bila kupunguza Na bila kuongeza. Watu wako wameweza kupokea na wamefurahia. Hawana Baba wa mbinguni, tunaomba uweze kuwatakasa na kuwapatia nguvu ya kuweza kutumikia katika siku za mwisho unapoenda kumaliza kazi duniani. Wale ambao wamelemewa na ulevi, wale ambao wamelemewa na masumbufu na shida ya ulimwengu, umesema ya kwamba waweze kuja kwako na wataweza kupokea pumziko. Tuomba kwa sababu ya mji huu iweze kuwa ni mji ambao watu wanakupenda, wanapenda kusoma Biblia, wanapenda kutafuta neno lako. Baba wa mbinguni, tunaombea amani yako iweze kuwa katika maeneo haya. Wabadilishe ambao wamejiingisha, vijana ambao wamefungwa na ulevi, wamefungwa na mambo tofauti tofauti. Baba wa mbinguni, uweze kuwafungua. Tunapoelekea manyumbani, uweze kuwa pamoja nao. Tutakapokutana tena wiki ijayo, sifa na shukrani tutaweza kurejea. Tumejikabidhi mbele zako haya machache, nani katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Barikiweni.